Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Kwa majina naitwa Pastor Rose Boaz kutoka kanisa letu la ABC Kiseveni ma Iveti Pastorate. Nataka kuchukua hii fursa nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikichukua hii nafasi tena niweze kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena ili tukaweze kubarikiwa kwa neno la Mungu ama na neno la Mungu. Jambo la kwanza nataka kumshukuru Mungu maana neema na fadhili zake ziko pamoja nasi kila siku na kila wakati. Nikikumbuka vile alivyotuahidi ya kwamba yuko pamoja nasi kila wakati, ninavyojua kana kwamba katika huu wakati ni msimu wa kukumbuka mateso ya Yesu pale msalabani. Bwana Yesu na asifiwe. Nachukua hii nafasi tena niseme kana kwamba ninavyokuwa nikifikiria kuhusu Yesu pale wakati ule alikuwa anaandaliwa kwa yale ambayo yalikuwa yanamgoja, vile kusulubishwa katika msalaba. Ninaona ni mambo mengi yalikuwa mazito, lakini kwa yote Mungu alimuwezesha. Ni kumaanisha kana kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha ujaribiwe kupitia kiwango cha kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kusema kwamba Mungu ni mwaminifu kwetu hata sisi wanadamu, sio tu kama vile kwa Yesu ama kwa wale ambao tunaosoma katika Biblia, hata nasi alituahidi, na ndio kwamba aliweza kutuachia neno lake likawe mwangaza katika maisha yetu. Hata ukijaribiwa atakupa nguvu na atatengeneza njia ya kuyashinda majaribu. Wakati nilikuwa naangalia haya maisha ya Yesu wakati alikuwa anajiandaa kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya mambo yale aliyoyapitia katika ule wakati, Mungu alimpa nguvu na yeye mwenyewe alijiweka mbele, katika kukaa katika Yesu na neno la Mungu ili likaweze kumpa kushinda yote. Hivyo basi, wakati nilikuwa naangalia maandiko ya Mungu, nikaona kwamba tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ni hiyo ya 4 mstari ni huo wa kwanza. Wacha tuangalie maandiko yanasema nini. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuangizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mnamo, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Na tushukuru. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati mwema ambao umetupa ili tukaweze kusikia kutoka kwako. Mungu mtakatifu, nena nasi kama vile ulivyopanga tukaweze kusikia na kubarikiwa. Mungu mtakatifu, nikiwa mbele ya watu wako, naomba nikawe wa baraka, nisiweze kunena maneno kutoka kwangu, bali nikanene kutoka kwako Mungu wa mbinguni. Nitumie kama chombo chako ili nikaweze kuwa wa baraka kwa wanaonisikiliza. Mungu mtakatifu akapate kupata nguvu na kuweza kwenda na mbele katika maisha haya. Tusaidie na ukatuwezeshe katika kila jambo. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amen. Kama vile nilivyotangulia kusema ni kwamba majaribu kwa walio wanaomjua Yesu ni mengi. Na kama ni mengi, tunahitajika nini? Tunahitajika tuwe wakakamavu katika imani. Maana tunapoona kama vile tumesoma katika Mathayo, maandiko imesema kutoka mstari huo wa kwanza, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Unapotazama vizuri, ni wakati ule Yesu ambapo alikuwa amemaliza kipindi cha kufunga ili aweze kuomba zile siku 40. Na tazama vile Yesu alivyokuwa ameweza kujiweka katika siku 40 mchana na usiku bila kukula, kumaanisha kana kwamba alipokuwa anatoka pale njaa ilikuwa imemuweza kabisa. Hivyo basi shetani akaona ni wakati mzuri ambao umefika ili akaweze kumjaribu. Maana alikuwa anajua kana kwamba wakati huu anahisi njaa, wakati huu sasa ako chini kabisa. Lakini Yesu, maana ni mwana wa Mungu, alikuwa anajua tu huyu ni shetani ambaye amejiandaa ili akaweze kumwangusha. Akajipa nguvu, naye mdanganyi akaja, mjaribu akaja ili akaweze kumjaribu. Maandiko imesema mstari huo wa 3, mjaribu akamjibu akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Maana alikuwa anajua Yesu ana njaa kabisa, hawezi hata sasa kusema kitu chochote. Nikimwambia abadilishe mawe yawe mikate, atayabadilisha ili asije akasikia akaendelea kusikia njaa. Lakini Yesu mwana wa Mungu alijipa nguvu kabisa ndani ya Kristo na kusema kana kwamba mtu hataweza kuishi kwa chakula tu, bali kwa neno la Mungu tunaweza tukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nini wakati tunaposoma maandiko haya na wakati tunapoangalia mambo haya ya Yesu vile aliweza kujaribiwa? Sisi kama wanadamu, changamoto ziko nyingi, majaribu yatakuwa ni mengi, na sisi tutakapokosa ile imani ya kuamini kana kwamba Mungu yuko pamoja nasi, tutaweza kupotea na majaribu yakija yatatushinda. Inahitaji sisi kama Wakristo, kama wafuasi wa Yesu, tuweze kushikilia imani yetu kabisa. Tazama vile Yesu alijaribiwa wakati ambao shetani aliangalia akaona, hapa nikimwendea tu atanikubali. Naye shetani, ni kweli kwamba sisi kama wanadamu, shetani atatujua zaidi. Anaelewa wakati ambao uko chini kiroho, na wakati anapoelewa kana kwamba uko chini kiroho, ndipo anakuja ili akaweze kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu alituahidi kana kwamba atatuacha, atatushikilia mkono tusije tukaanguka. Na tena ametuahidi kana kwamba ataweza kukubali ujaribiwe kupita kiwango chako cha kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ndiyo yanasema katika kitabu hicho cha 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Wacha tuone maandiko yanasema nini. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 nasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye atawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Ametuahidi kana kwamba hatakubali tujaribiwe kupita kiasi cha imani yako. Hivyo unahitajika kuwa na imani kana kwamba Mungu alituahidi hatatuacha. Na kama alituahidi hatakuacha, hata kama jaribio litakuja wakati mgani, jipe moyo na simama imara. Shikilia imani yako, maana amesema hata kama jaribu litakuja ya aina gani, atatafuta tu njia ya kutokelezea ama ya kumaliza zile shida ama yale majaribu. Hivyo basi vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukivumilia tutaweza kushinda, tutaweza kuwa washindi katika imani. Ya kama vile Yesu aliweza kuvumilia alipoweza kuambiwa, shetani alipomjaribu na kumwambia, tazama kila kitu ambacho unaona katika huko chini, wakati alimpandisha mlima huko na kumwonyesha magorofa na kumwonyesha ukuu wake vile ulivyo na kumwambia kana kwamba ukinikubali sasa hii yote nitakupatia. Hivyo ndivyo shetani anatukujia wakati ambapo unahisi uko chini kabisa, na wakati unapohisi ya kwamba hapa nimeenda chini, magonjwa yamenikumba, nimepatwa na magonjwa, watoto hawana chakula, hakuna kitu kwa nyumba, kazi imeisha, mambo ni mengi ambayo yamekusonga. Shetani naye anakuja na majaribu yake, anakuambia kana kwamba wacha kuhangaika, maana nikikufanyia hii na hii utaweza kusaidika. Unaweza kwenda kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia ukiwa na 707. Aanze kukujaribu, akuambie kana kwamba twende kwa mganga. Maneno yanaanza kukukujia, kukuambia kana kwamba ukienda kwa mganga utafanikiwa, ukienda huko Mombasa upate majini utapata pesa, maana sasa kazi imeisha, hakuna mambo ingine. Kumbuka shetani anaangalia sana, anajua kuangalia wakati ambapo uko chini kabisa na majaribu sasa yamekuweka kabisa, yaani umeukua chini kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yesu ulikuwa tumeona kana kwamba alikuwa chini kabisa, maana kama ni njaa alikuwa anahisi njaa, alikuwa amechoka, maana fasting hainanga huruma. Fasting ni jambo ambalo linahitaji ukakamavu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kama alijaribu Yesu, sisi ni kina nani tusijaribiwe? Tunafaa kujipa nguvu na kuamini kana kwamba Mungu alituahidi hatatuacha. Hata kama shida ziko za aina gani, usijaribu kuacha Mungu kwa lolote lile. Acha kila kitu kwa ajili ya Mungu, lakini usimwache Mungu kwa jambo lile lolote. Vumilia majaribu unayopitia, vumilia changamoto ambazo unaziona. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani huwa anajua wakati ule uko chini ama wakati Mkristo ako chini kiroho, ili akawezi kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujipe nguvu. Naomba Mungu akupe kuamini kabisa. Usiwe na woga. Maana wakati tumeamua kusimama ndani ya Kristo, shetani huwa anatuandama kila wakati. Shetani hata kuachilia. Usiseme kana kwamba wakati umeokoka, wakati umemjua Yesu, wakati umesema sasa mambo ya giza nimeacha, sasa nitamtumikia Yesu, sasa nitamtumikia Mungu kwa maisha yangu yote. Usidhani kana kwamba shetani amekuachilia. Atakufuata, atakujaribu kila wakati, aone kama utaweza kumkubali. Hivyo basi maandiko yametuhimiza kana kwamba tusichoke kumwamini, tusije tukaenda chini ya imani yetu, tusije tukamwacha Mungu kwa jambo lolote lile wakati ambapo tumemkubali. Tuvumilie katika changamoto. Maisha ni kupanda na kuteremka. Maisha ni kupanda na kushuka katika jina la Yesu. Na Mungu amesema kana kwamba hatatuacha, kama vile alisema hatamwacha Yesu hata wakati alipokuwa anajaribiwa, anapigwa, anafanyiwa mambo ambayo alikuwa magumu sana. Kama wakati ule hakumwacha mwanawe, sioni mimi akiniacha, sioni akikuacha.
Kwa hivyo muamini na umkubali kabisa na ujue kana kwamba ako pamoja na wewe. Kumbuka alituahidi kana kwamba ametushikilia na mkono wake wa kuume, hatakuacha. Hata kama majaribu yatakuwa ya aina gani, changamoto zitakuwa za aina gani, usife moyo. Unachohitajika kufanya ni kumwamini. Unachohitajika kufanya ni kusimama imara katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo nane ama mambo manane jinsi ya kuyashinda majaribu. Maana hatutakaa tu tukisema tushikilie imani, na kule kushikilia hatujui tutashikilia kwa njia aina gani. Kwa hivyo kunayo mambo nane hapa ambayo nilikuwa naangalia na nikaweza kuyaandika ili tukaweze kuyaweka katika akili zetu na katika mioyo yetu, na ninaamini kana kwamba yatatusaidia na yatatupa kushinda majaribu yote katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ni kuwa na uhakika na msaada utokao kwa Mungu. Mkristo unahitajika kuwa na imani kwa Mungu kamilifu. Kama sisi tunaitanishwa na Mungu, Mungu anatuhitaji tumwamini kabisa. Katika zile ahadi zake anahitaji umwamini, anahitaji ushikilie na uamini kana kwamba msaada utokao kwake ni wa kweli, na hataweza kukuacha uweze kuanguka, atakushikilia. Hivyo basi maandiko yamesema, ama katika hizi points zangu zinaniambia kuwa na uhakika na msaada utokao kwa Mungu, atakusaidia. Usije ukaanguka, usije ukamwacha kabisa. Kama utaamini kabisa atakushikilia. Jambo la pili ni kana kwamba shika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, nataka ujue kana kwamba neno la Mungu lina maana sana katika Mkristo. Ikiwa Yesu angekuwa na maandiko katika akili yake, angeweza kuanguka kabisa, angeweza kumwacha Mungu, angeweza kushindwa na shetani. Lakini kupitia kujua lile neno la Mungu alisaidika na shetani akamuogopa. Kumaanisha kana kwamba wakati tunaelewa na neno la Mungu, tunalisoma kila wakati, unakuwa na mistari katika akili yako, wakati wa maombi hata unahitaja pale, shetani ataogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tuwe wasomi wa Biblia, tuwe wasomi wa neno la Mungu, tuwe wasomi wa mambo ambayo yanahitaji kututia moyo kimaisha, kiroho, ili tukaweze kusimama. Shetani asije akatujaribu na tushindwe. Tukiwa na maneno ya Mungu ambayo tuko nayo katika akili zetu, tutayatumia na tutamkemea shetani na atatuacha. Hata kama jaribio litakuwa la aina gani, wakati utasema tu mstari ambao uko kwa Biblia, kama vile alisema imeandikwa. Kumbuka Yesu alikuwa anamjibu imeandikwa. Kwa nini nisiambie shetani imeandikwa? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu shetani atakuacha kabisa. Kwa hivyo kama tunataka kushinda majaribu, tuwe wasomi wa neno la Mungu. Jambo la tatu ni kwamba omba upate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Upate nguvu za kumwamini Mungu. Maana ukikosa kuwa mwombaji utaweza kushindwa. Ukikaa tu kwa yale maombi ya kana kwamba pasta anakuombea, najua fulani ananiombea, utaweza kushindwa. Majaribu yatakuja na utaweza kustahimili. Mpendwa mtazamaji, na kuomba na kusihi kuwa mtu wa maombi. Jiweke katika maombi. Kama vile tunaona Ana alishinda kwa maombi na wengine walishinda kwa maombi. Hata sisi wanadamu walio tunaosikiliza neno la Mungu tutashinda yale majaribu yako leo kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya maombi itatusaidia sana. Hivyo basi jiweke katika maombi. Usikae tu kisubiri mwenzako akuombee, uombewe na mwingine. Kwa nini usijiachilie mbele za Bwana na umwelezee haja zako ili uweze kupata ile nguvu ya kustahimili. Yesu na asifiwe. Nataka kusema jambo la nne. Usikae maisha ya kutosheka. Usikae maisha ya kutosheka. Kumbuka Mungu kila wakati.
Usikae maisha ni kana kwamba umetosheka, ukitoka katika ibada umetoka na mambo imeisha. Hapana, kaa maisha ya kufikiria Mungu anahitaji nini, Mungu anasema nini, Mungu anahitaji ufanye nini, ni nini kinahitajika mbele za Bwana. Yaani ni ili uweze kukaa mawazo yako yako katika neno la Mungu. Bwana Yesu alituahidi nini? Mungu alisema aje katika maandiko yake matakatifu? Tujiweke wasafi, tuwe waaminifu, tuwapende wenzetu. Yaani tuwe tunakaa maisha ambayo tumejiachilia mbele za Bwana kabisa. Hatuna kitu ingine. Usikae ni kama umetosheka. Ukiamini Mungu, ukimkubali Yesu, usiseme yote yamekwisha. Nimeanzia kusema kana kwamba ukiamini ama ukiokoka, usiseme kana kwamba mambo imeisha. Bado shetani anakuandama na anakutafuta. Kama unajua, kama anakutafuta, mbona ukae ni kama umetosheka? Hapana, usikae ni kama umetosheka. Tafuta Mungu, mtafute. Kama anasema anatafutwa kupitia sadaka, zungumza na yeye katika kutoa sadaka. Mtolee sadaka za shukurani, mtolee sadaka za asante, za kumwambia Mungu, nataka unifanyie jambo hili. Baba, ninaomba unikumbuke mahali niko, nataka kupona. Maana tunajua kana kwamba sadaka inaongea. Sadaka inaongea sana mbele za Bwana. Sadaka inaweza kukuokoa. Sadaka inaweza okoa hata familia yako. Kumbuka vile sadaka ilikuwa inafanya hapo mbeleni. Watu walipokuwa wanaona kana kwamba ni kama wameasi, walikuwa wanajiandaa na kwenda katika madhabahu na kutoa sadaka, na Mungu anasikiliza maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi katika Mkristo, maisha ya Mkristo, unahitajika uwe unajiunganisha na Mungu kila wakati. Usikae maisha ni kama umetosheka na vile ulivyo. Kumbuka Mungu anasema kana kwamba umpe fungu la 10, anataka umtumikie, ufanye project kwa kazi yake, umtumikie kwa mambo mengi ambayo anahitaji, usaidie hata wajane, ufanye mambo mengi ambayo anahitaji, ili usije ukakaa ni kama umetosheka. Ndugu yangu na dada yangu, changamka, tuchangamke katika haya maisha ya kumtumikia Yesu, katika haya maisha ya kukaa ndani ya Yesu, ili tukaweze kushinda shetani, maana anatuandama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, kuwa kiroho. Enda kiwango kingine. Kuwa kiroho. Usikae mahali ulikuwa mwaka jana ndio huko hata huu mwaka wa 2024. Hapana. Omba Mungu na jiweke mbele za Bwana kabisa. Na ndio kama vile tumesoma yale mambo mengine yako hapo juu, ukiendelea na kuyafuata vile yanasema, utaona ni kweli. Ukiyafuata na kuyafanya yale mambo, utaanza kuhisi kana kwamba umekuwa kiroho. Hauko vile ulikuwa hata mwaka jana, hata jana hauko vile. Unaendelea kumwamini Mungu zaidi. Yaani umekuwa umeongezeka kiroho, umeonekana ni kana kwamba imani yako imeongezeka. Ongezeka katika kumwamini Mungu kila siku na kila wakati. Uende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mwimbaji alisema anaenda kiwango kingine. Naenda kiwango kingine. Naenda kiwango kingine. Naenda kiwango kingine. Hivyo tu, enda katika kiwango kingine. Utukufu hadi utukufu. Utukufu kwenda utukufu. Usikae tu pale. Usikae tu kama vile hapo jambo la nne tumeambiwa usitosheke. Sema kana kwamba sitaki haya maisha. Sitaki kukaa mahali niko. Bwana, ninaomba unipe kuinuka. Kama ni kibiashara, inuka, enda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatuahidi kana kwamba atatubariki vile tu tunavyozidi kumwamini. Kwa hivyo kuwa kiroho. Kuwa kiroho katika kumwamini. Uende kiwango kingine. Usikae tu mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukijiweka mbele za Bwana na kuamini kana kwamba tutashinda yale majaribu, shetani hatatuweza. Jambo la sita, Kaa na watu wanaoheshimu Mungu. Usikae na watu ambao hawana heshima mbele za Bwana. Maana vile unakaa na watu ambao hawana heshima mbele za Bwana, utajipata tu umeanza kupungua kiroho. Kaa na watu ambao wako kiwango kingine kiroho. Sisemi kana kwamba hao watu ambao sio wale wanaomjua Mungu, hawajamwamini Mungu ni wambaya. Hapana. Changamana na wao, lakini sana sana kubali kukaa na watu ambao wanakuhimiza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kukaa katika watu ambao wanamheshimu Mungu utaweza kushinda. Ukikaa na watu ambao hawana heshima utakaa tu hauna heshima. Hivyo basi tafuta ni wapi ambapo utakuwa unakaa, unafanya mambo yako, unasikiliza vitu vya aina gani, ni kina nani unaokaa na wao, wanaongea kuhusu nini. Unaweza kukaa kwa mahali kuna watu ambao saa yote wanaongea kuhusu kurudisha kazi ya Mungu nyuma. Wanakaa tu maisha ya kumdharau Mwenyezi Mungu. Unajua wakati ambapo unadharau mtumishi wa Mungu ni kana kwamba unamdharau Mungu. Wakati ambapo unadharau watu ambao wanaomtumikia Mungu unamdharau Mungu tu. Mungu atakuja aseme kwamba nimekuja sasa nataka ile heshima yangu. Heshima ya Mungu inaonekana wakati ambapo tunaheshimiana sisi wenyewe. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia unakaa na watu wa aina gani. Wale watu ninaokaa na wao wananifanya nikue kiroho ama wananifanya niendelee na kwenda chini. Jihoji kabisa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijiangalia mambo hayo yote ambayo tumeangalia kutoka mwanzo hadi tukamilishe pale ya 8, utaweza kuona kana kwamba kweli nitashinda. Jambo la 7 linasema mpinge shetani kabisa. Mpinge shetani. Usikubali shetani akuangamize. Usikubali kama mambo yamekuwa mengi ambayo ni kama yanataka kukushinda. Usikubali shetani aseme nimekushinda. Mshuhudie Mungu kabisa. Mshuhudie Yesu kila wakati. Tusiwe watu wa kusema kana kwamba napitia hili, napitia hili na sijui nitafanya nini. Hivyo ni sasa kuanza kumuonyesha shetani anaweza, amekuweza, amekushinda. Hapana. Kila wakati ambia kinywa chako kimnene Mungu, kimtukuze Mungu, aibisha shetani, ili wakati ambapo umesema yale makuu Mungu amekutendea, shetani yaogope na ujipe nguvu katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa maneno ambayo utakuwa unashuhudia, mambo ambayo utakuwa unashuhudia vile Mungu amekutendea, shetani atakuogopa. Umempiga kabisa. Usikubali shetani akutawale. Usikubali shetani awe na sifa ndani ya maisha yako, awe na sifa katika familia yako ama katika kazi yako. Kila wakati amini Mungu, kila wakati mshuhudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la 8 inasema epuka hatari mapema. Kama unaona hatari, iogope kabisa. Kaa mbali na mambo ambayo unaona ni kana kwamba haya mambo yataweza kuniangusha. Kama ni pesa na unaona hii pesa itaniangusha, toka kabisa kwenye pesa. Na wakati tunasema epuka hatari, hata saa zingine kama Mkristo ukipata ule msaada wako, mshahara wako wa mwezi, na ukose kujipanga vizuri kumtolea Mungu fungu la 10, utapata kana kwamba umeisha, yote imeisha. Na ndio maana hii pointi ya mwisho imesema epuka hatari. Maana shetani ako na hatari zake ametuwekea. Atakuonyesha wakati umepata msaada wako. Sisi, nasema nini? Msaada ule ambapo unalipa mwisho wa mwezi. Wakati umepata ile fedha yako ama pesa zako na unaona hapa nimepata kufanikiwa, nimepata 20,000. Fungu la 10 pale ni elfu ngapi? 2. Kama utakosa kuamini Mungu na hautaweza kuepuka majaribu na uchukue ile 2,000 uweke mahali, hapo shetani atakujaribu kabisa. Atakujaribu. Kufanya mambo ya kuanza kujipanga na Mungu ni kuepuka. Epuka mambo ya kishetani.
Kama ulikuwa umejipanga kana kwamba huu mwezi nikipata mshahara wangu nitamtolea Mungu fungu la 10 inavyofaa na nitampa Mungu sadaka. Usipojipanga mapema wakati hiyo mapesa imeingia ama huo mshahara umefika, utapata kana kwamba umeanguka. Kwa hivyo mengine, kama unahitaji kupita mbele za Mungu katika majaribio mengine, unahitaji ujipange mapema. Mshahara ukiingia, unapanga zile za Mungu na zile za kwako unapanga. Sunday ikifika unajua kana kwamba hii ya Mungu nitapeleka kwa madhabahu, lakini hii yangu ndio nitatumia. Hata shida zikija za aina gani nitatumia hii, na sitakubali nianguke, sitakubali kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa neema ambao Mungu ametupa katika huu msimu ambao kwanza ulipita walasia, tukapata mvua vizuri sana, tukabarikiwa, najua umevuna. Mwenye alitia bidii amevuna, na hapa sasa shetani ataweza kukujaribu. Ndio maana pointi ya 8 imesema epuka hatari. Kwa hivyo kama umevuna, kumbuka Mungu, umpe fungu la 10. Jipange mapema. Ukipata mangunia 20, 2 ni ya Mungu. Panga mapema, usije ukaanza kujaribiwa. Shetani anatujaribu wakati anaangalia na anaona kweli hapa nikienda kumjaribu nitamshinda. Utakuwa unaanza kupanga mangunia ya mahindi. Useme hii ni maharagwe gunia 2, nimepata mahindi gunia 10. Sasa hapo mambo ni sawa. Hapa chakula nitanunua miezi kama 8 hivi ama 10 ama mwaka utaisha. Kitambo niende kwa soko nikanunue chakula. Unasahau Mungu anahitaji tu kile kidogo uko nacho. Wapendwa, msikilizaji mpendwa, nataka tujue kana kwamba Mungu anataka tujitahidi kabisa katika kumwamini ili tusije tukaanguka katika majaribu. Maana majaribu ni mengi katika Mkristo. Mkristo wa leo utajaribiwa. Utajaribiwa kwa mambo ambayo unaona ni kana kwamba shetani hawezi akakujaribu, lakini atakujaribu. Hivyo basi nataka kusema nini? Vumilia na ujitahidi kabisa na uwe imara. Mungu ametuambia kana kwamba atatuepusha katika majaribu yote ambayo yatakuja na hatatuacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nasoma Zaburi 23, ni kifungu ambacho tunakielewa sana na tunakisoma sana, na ndio nilikuwa nataka tu tukiangalie kidogo, tujue kana kwamba Mungu kweli anatuangalia na shetani pia anatuwinda kila wakati. Maandiko inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika ya mabonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe. Maandiko haya nikiyasoma nahisi kana kwamba ni kweli nitashinda. Nimetangulia kusema, ukiwa unaielewa Biblia vizuri, huwa unasoma Biblia, hautaweza kushindwa katika majaribu. Utashinda yote ndani ya Kristo atuwezeshaye. Hapo katika hii Zaburi vile amesema, Zaburi hiyo ya 23, amesema kana kwamba ndiye mchungaji wetu na sitapungukiwa na kitu chochote kile. Kando ya majani mabichi amesema atanilaza, atanipa utulivu, atanipa kuwa na nguvu hata wakati ambapo shetani ameniandalia mambo ambayo naona ni kwamba nitashindwa, ananiambia kana kwamba nitashinda. Vumilia mpendwa mtazamaji, katika yale yote unayopitia. Mwenyezi Mungu ndiye mchungaji wetu, na kama ndiye mchungaji wetu hatakuacha. Ni wewe tu utakayemwacha. Na kama utamwacha, anasema utamwacha. Atakuacha.
Ukimrudia anakurudia. Simama imara, usije ukapotea, usije ukamwacha Mungu kwa lolote lile. Mungu yuko pamoja nasi. Inahitajika tu sisi kama Wakristo tuweke imani yetu kwake kila wakati. Atakuacha kamwe, atakuongoza na mambo yatakuwa salama. Kumbuka yule mwimbaji aliweza kuimba wimbo akasema, uliahidi ewe Bwana uniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huo wimbo vizuri. Mwimbaji huo aliona Mungu kweli vile amemsaidia, na akasema kweli Mungu ulisema hauwezi ukaniacha, utakuwa pamoja nami hadi mwisho wa dahari. Kaa maisha ya ahadi na ya kumwamini Mungu. Kaa katika ahadi zake Mwenyezi Mungu, maana ahadi zake Mungu ni za milele. Na kama ni za milele, kwa nini umwache Mungu? Amekuahidi mambo mengi, usije ukamwacha. Vumilia yale unapitia leo, anayaelewa. Mwambie yeye mwenyewe, zungumza. Tumeelezewa kana kwamba tuwe watu wa maombi. Omba, taja yale mahitaji uko nayo, mwelezee shida ambazo unapitia. Anasikiliza na atakusikia leo. Amekuahidi ya kwamba atakuacha, na kama alikuahidi atakuacha, ni kweli kana kwamba atakuacha. Atakuacha kamwe. Usiogope, usilie tena, vumilia na ujipe nguvu katika Kristo. Na kama alisema hatakuacha, kwa nini umwache? Usikubali shetani akujaribu kabisa. Simama imara. Msikilize Mungu anasema nini wakati wa majaribu. Sikiliza tu ile sauti ndogo unayosikia ambayo inakuambia Mungu bado anakuambia amekushikilia na mkono wake wa kuume. Amesema hatakuacha, atakupigania mpaka unyamaze. Kwa nini uanze kujisimamia, ujitetee? Usijitetee, usijipiganie. Simama imara na mgoje Bwana. Atakuongoza na atakuwezesha kushinda majaribu yote. Jipe moyo wakati uko pale nyumbani, unahisi uko na mambo mengi yamekusonga, shida zimekusonga pale, kazi imeisha. Ujipe moyo na utaweza kushinda. Mungu atafungua mlango mwingine. Anasema anafunga mlango akijua kana kwamba atafungua mwingine. Kama utamwamini, amini kana kwamba kama huo mlango ulikuwa unautegemea ameufunga ama umefungwa, atafungua mwingine, na huo mwingine utakuwa wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali huu wakati ambao unahisi uko chini uweze kumwacha Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya kupoteza kazi. Usimwache Mungu kwa sababu ya kugonjeka. Usimwache Mungu kwa ajili ya familia. Usimwache Mungu kwa ajili ya mateso ya familia, mateso ya ndoa, mateso ya mume wako, mateso ya mke wako, yasikufanye umwache Mungu. Mpendwa mtazamaji, vumilia na ujipe nguvu. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema mahali ambapo tumefika mwisho, naye huanzisha kutuinua. Anaanzisha kazi zake pale kama tunamwamini. Kwa nini uanze kumwacha? Kwa nini umwachilie huyu Mungu na amesema kana kwamba hatakuacha? Usimwache. Wakati umemwacha, tumejua kana kwamba amekuacha. Kwa hivyo ni wewe tu uweze kumkubali. Ujielekeze tu kwake. Kila wakati ongea kuhusu Mungu, maana ni yeye tu anaweza. Hata majaribu yakiwa mengi, sema kuna Mungu. Ni Mungu tu anayeweza kuyakamilisha haya. Mwimbaji alisema kana kwamba hata asipotenda anaamini ya kwamba atatenda. Na hata acha kumwamini, maana amekosa kumtendea. Kwa nini wewe umeomba mara moja, mara mbili, mara tatu, na katika mara ya kwanza, ya pili umeanza kumwacha Mungu? Amini. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika kumwamini Mungu na tutaweza yote ndani ya Kristo atuwezeshaye. Mungu aweze kutubariki na abariki neno lake. Amina. Naomba tuombe kwa pamoja na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutubariki. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, uliyetuumba kwa mfano wako mwenyewe, Na pia ukamtoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu, tunasema ni asante, maana upendo wako ni mkuu kwetu. Tazama vile umeweza kutunenea siku ya leo, tukajua kana kwamba majaribu yako kwa sisi ambao tunaomwamini Mungu. Kama mwanao Yesu aliweza kujaribiwa na akayashinda yote, Bwana, kwa nini sisi tuweze kushindwa? Tumeona kweli katika kukuamini, katika kusimama imara katika imani yetu tutaweza kushinda. Tusaidie Jehova, tusije tukashindwa na yale majaribu, maana ni mengi shetani ametuandama mchana na usiku na kila wakati huwa anatutafuta. Mungu Mwenyezi, tunaomba ukatusaidie. Bariki mpendwa naye nitazama, ambaye amesikia neno lako, kana kwamba majaribu ni mengi yanayotukujia, majaribu ya familia, majaribu ya ndoa, majaribu ya pesa, majaribu ya kazi na hata majaribu ya magonjwa na mambo mengine mengi ambayo sikuweza kuyataja. Haya yote yanaweza kutushika hata tukaweza kukuacha Mwenyezi Mungu. Tusaidie tusije tukakuacha kwa lolote lile, tukaweze kusimama imara. Majaribu yasitufanye tukuache Mwenyezi Mungu. Tushikilie Mwenyezi Mungu, tusije tukakuacha, tukaweze kuyashinda yote ndani yako wewe unayetuwezesha. Kama vile Yesu aliweza kushinda, tunaamini kana kwamba tutashinda. Tusaidie, ukatuwezeshe na neema yako ikatutoshe Mwenyezi Mungu. Tuonapo baraka, tuonapo ushindi katika maisha, tuonapo mafanikio, wakati ambapo tunahisi kushindwa, tukiona kuinuka, Baba, tutaweza kuendelea kulisifu na hata kulibariki jina lako. Pokea sifa, pokea shukurani, maana umeweza kutupa kuwa na imani ambayo inafaa na ambayo unahitaji katika maisha yetu kama Wakristo, ili tukaweze kumshinda shetani. Tusaidie katika maisha, tusaidie katika kazi ambazo tunafanya, maana mengine yanakuja wakati ambapo hatutarajii. Jehova, tunakuomba ukapate kuwa pamoja nasi, tusaidie na ukatuwezeshe kwa yote. Yule mgonjwa na muombea uponyaji, wale ambao wanahisi kushindwa na waombea kuinuka na kuendelea na mbele katika jina la Yesu. Wale wako karibu kuacha familia, Baba, shikilia familia za wapendwa, shikilia kila mmoja ambaye amesikia neno lako siku ya leo, ikawe neno ambayo imempa nguvu katika maisha. Changamoto zisije zikamfanya akuache wewe Mwenyezi Mungu. Tusaidie, maana unaweza yote. Vile ulivyomsaidia mwanao Yesu katika jangwa, naamini kana kwamba utaweza kutusaidia na tutashinda yote katika jina la Yesu. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, twaomba na kushukuru. Amen.